Hii hapa hii nguo wanaitagaje?
Sasa.
50,500.
Puliza sasa hapo. Puliza. Puliza.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yeah, niko mara nyingine tena mimi naizungumza hapa, naitwa Dan Official. Nyuma ya kamera yupo Chaksi bana. Bana, ni asubuhi nyingine tena tumekuja kuzungumza na dada yetu hapa ambaye unamuona mbele ya screen za Sadi TV ili kuweza kujua mwaka mpya uliendaje kwake. Maana jana ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Bana, watoto wake wamevaa vizuri kuanzia chini hadi juu, na hivi soon nitakuonyesha wenyewe kwa sababu nitazungumza nao hivi punde, kwa sababu kwa jinsi walivyokuwa wamevalia jana na leo ni tofauti, kwa sababu jana walikuwa wamevalia nguo zingine. Bana, kupita pita mtaani nikakutana na familia hii hapa. Nataka niweze kuzungumza nao kuhusiana na sherehe ambayo ilipita jana, kwa sababu hizi ndo nguo za pili ambazo wamevaa sasa hivi baada ya kuvua zile za jana. Wamesema kwamba tunatupilia hadi wiki nzima. Bana, kuna watu, kuna familia ina hela bana, na kuna watu wanagharamia watoto wao, na kama jinsi unavyoona watoto wote wamewaka kuanzia chini hadi juu. Bana, kuna wa kiume hapa na wa kike wawili. Wa kiume ndo wa kwanza, wa pili anafuatia hapa ni wa kike, na anayefuatia mwingine ni wa kike. Bana, nisikupotezee muda, nataka niweze kuzungumza nao kuhusiana na sherehe ya jana, kwanza iliendaje na leo wanajipangaje wenyewe kama familia. Bana, japo nitauliza maswali ya kitoto lakini nielewe tu hivyo hivyo, kwa sababu nimependa sana hii familia jinsi nilivyowakuta hapo. Walikuwa wanakula zao wali, lakini nimesema kwamba sitoonyesha wali yoyote wali kwa sababu wali uliliwa jana. Bana, walikuwa wanamalizia wali bana na tambi zao za kutosha. Bana, sijui nani ambaye ameweza kufanya kitu kama hichi, kwa sababu najua baba amegharamika sana kuandaa watoto wake kuanzia nguo za jana na za leo, na amesema kwamba hatoishia hapo, itakuwa wiki nzima watoto wanavaa. Bana, sio kazi ndogo kuvisha watoto watatu kwa mkupuo, tena kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hadi wiki. So kila mmoja ambaye ana uwezo wa kumiliki watoto watatu na wahudumie, na ukija ukiangalia bado ni kijana tu. Hivi soon nitakuonyesha baba wa hawa watoto. Hivi basi ngoja mimi ni hame sasa nianze kuzungumza na mmoja baada ya mwingine. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Poa.
Wanakuitaga nani?
Debo.
Debo. Jana ulikula wali saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4. Na soda? Soda ulikunywa saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3. Hawakukununulia tarumbeta? Hawakununulia? Ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya dada. Sawa sawa. Sasa hii hapa hii nguo wanaitagaje?
Sasampa.
Wanaita sasampa. Hii sasampa papa ndo alikununulia au mama?
Mama.
Mama ndo alinunua, sio papa. Bana, sinaona huko walio wengi wanasemaga tu mama ndo amenunua, lakini anayetoa hela huwa ni baba bana. Baba ndo anampa mama, mama ndo anaenda sokoni ananunua. Lakini sijawatenga sana mama zangu kwa sababu mtaweza mkaniwekea comment za ajabu ajabu hapo, lakini comment zenu ziwe za msingi kwa sababu tunazungumza ni watoto hao. Lakini amesema kwamba mama ndo ametoa hela na kuwanunulia hivyo vyote, lakini najua kwamba baba ndo ametoa hela yake bana. Sasa wewe jana ulikuwa umeenda wapi kwanza? Kubonane.
Bonane.
Ulikwenda kubonane. Ulienda ku kijiji gani au ulienda wapi?
Bonane.
Kubonane. Kwa man ndogo au kwa man kubwa?
Bonane.
Kubonane tu. Bonane anakuwa kaa wapi? Haujuagi kwa wapi?
Kule.
Anakuwa kaa kule. Ulienda mtafuta? Yeah. Bana, wanamtafuta Bonane bana kuanzia Sijui ilikuwa ni mwaka wangu ambao nilizaliwa, nilikuwa nasikia sikia tu hivyo bonane bonane, hadi leo sijawahi kumuona. Lakini na wenyewe wameanza huo huo mkumbo wa kumtafuta yeye Bonane, sijui watamuona lini. Basi nimependa sana. Umwambie papa, umesema anaitwaga nani?
Papa Maja.
Papa Maja. Sema sasa, Papa Maja, mimi nakupenda papa. Sema. Mwambie. Unasikia aibu? Eh? Unasikia aibu ya kusema? Sawa sawa. Basi sema sasa. Papa, mimi nakupenda. Eh? Basi sema mama, mimi nakupenda. Eh? Unasikia aibu? Unataka uende sasa nje? Sawa sawa. Basi ngoja tuweze kuzungumza na watoto wengine kwa sababu wamekaa kinyonge. Mambo?
Poa.
Mzima?
Eh.
Mbona ucheki, mbona utabasamu? Na jana ulikuwa na raha jana. Nilikuonaga mimi jana. Hivi wanakuitaga nani?
Bya Mungu.
Bya Mungu.
Eh.
Bya Mungu, papa yako anaitwa nani?
Ebeli.
Ebeli. Na huyu ambaye aliwanunulia hizi nguo ni mama au baba?
Baba alituma hela, mama akanunua.
Baba alituma hela, mama akanunua. Kwa hiyo ina maana kwamba baba ndo alituma hela, si ndio hivyo?
Eh.
Mama ndo akaenda sokoni akakununulia nguo.
Eh.
Sasa hiyo nguo kuanzia chini hadi juu ilichukua kama shilingi ngapi?
150,500.
150,500.
Eh.
Bana. Kwa hiyo kila mtoto hapa anajua hela ambayo alitumiwa bana. Unaona? Watoto ambao wapo na watu Ulaya bana huwa hawashindwi kuelewa hela hii hapa ni shilingi ngapi na hii ni shilingi ngapi. Amesema kwamba ametumiwa laki na ametumia 150,500. Sasa jana hawakununulia tarumbeta?
Walinunulia.
Walikununulia?
Eh.
Mbona sijaiona?
Iko chumbani.
Ipo chumbani.
Eh.
Nayo.
Ana nayo eh?
Eh.
Mbona anasema hauna?
Ni kadogo hivi.
Ni kadogo.
Eh.
Bongo.
Mwambie.
Bongo.
Ana eh?
Ai.
Ana yeye eh?
Eh.
Ana hiyo tarumbeta eh?
Ai.
Mbona anasema hauna?
Niko nayo.
Uko nayo?
Eh.
Iko wapi?
Chumbani.
Ipo chumbani.
Eh.
Ukienda kuichukua hapa tutaiona.
Eh.
Basi ndio ile. Tunataka tuweze kuona kati ya dada na kaka mtu anayesema ukweli nani, kwa sababu tumesema hapa hatucheleweshi, tunalia, tunasherehekea wote, kwa sababu tunasema kwamba tulie na watoto wetu, kwa sababu huyu ambaye tulitoka kuzungumza naye hapa ndo baba wa familia hii hapa, lakini tumesema kwamba tuweze kuzungumza na watoto pia kuhusiana na kitu ambacho wameweza kukifanya. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amsaidie sana huyu kijana kwa sababu anaipambania sana familia yake. Basi kaka mtu bana amesema kwamba dada, mbona hii tarumbeta hii hapa sasa?
Nikavuvuzela.
Nikavuvuzela.
Eh.
Ye, na wewe kako wapi?
Kangu.
Kako mnyumba. Kwa hiyo lugha ya vuvuzela bana ndo inazoeleka huku. Nikisema tarumbeta watoto hawajui. Basi nenda ulete sasa ya kwako. Ulete ya kwako. Hautaki. Sawa, tunatumia ya kwetu. Basi puliza kwanza. Puliza. Puliza. Haya, basi na wewe mpe sasa dada yetu na yeye apulize. Puliza sasa hapo. Puliza. Puliza. Asante sana. Basi naomba uweze kusema sasa shukrani kwa baba ambaye aliweza kununulia nguo. Sasa useme papa, mimi nimeshukuru sana kwa kununulia nguo. Pia tena uendelee kuwa na moyo kama huo, uweze kununulia nguo mwaka wa 2027.
Papa, asante asante, una afadhali unanitumia nguo ingine bona nyota nitumia. Ubarikiwe sana.
Ndio. Na 2027 ununulie nyingine.
2007 mnunulie ingine.
2027.
2027. Asante papa.
Haya, bana tupige makofi kwanza. Tupige makofi. Ya. Basi nageuka sasa huku, nataka niweze kuzungumza na dada yetu wa mwisho. Mambo?
Poa.
Ai, upo uko wa mweusi?
Niko mweupe.
Uko wa mweusi.
Wa mweupe.
Uko wa mweusi. Dada wa Mwabo. Ndio wewe. Mweupe wa Mwabo. Wanakuitaga nani?
Asha.
Asha. Asha, wewe una miaka mingapi kwanza?
8.
8. Unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Mwalimu nani?
Mwalimu Baomba.
Baombwa.
Byaonda.
Byaonda. Anakuga anafundisha hapo shuleni kwenu kunaitwaje? Ni shule gani? Epe gani?
Epe Udari.
Epe Udari. Ulipataga wangapi?
Sijaonaga mkaratasi.
Haujaonaga? Sawa. Basi sawa. Ni mimi ningependa uweze kuniambia hiyo nguo yako jinsi walivyokusuka, nani alikupa hela, alituma hela ili uweze kununuliwa nguo na kusukwa?
Papa.
Papa. Kwa hiyo papa ndo alituma hela, mama akaenda kununua. Wacha, piga makofi sasa kwa papa. Hongera sana papa. Sawa. Sasa hiyo kiatu kwanza, hicho kiatu chenyewe hadi na hii nguo imechukua shilingi ngapi?
25,006.
25,000 hicho kiatu. Hicho kiatu tu. Nguo sasa?
66.
66. 26,000 kiatu, nguo 66,000. Si ndio hivyo? Na kusuka na kwenyewe walikusuka kwa shilingi ngapi?
Kwa 30.
30,000. Bana, hapa kuna hela bana. Hii familia bana, mimi nimeipenda bure kwa sababu wanachokifanya kwa kweli kinafurahisha. Maana ukija ukiangalia kuna wengine ambao hata nguo hawakuweza kuipata kwa sababu ya matatizo ndio, lakini pia familia unakuta kipato hakuna. Unaona kwa sasa hivi changamoto zipo sana katika familia tofauti tofauti, na hawa unaowaona hapa ni watoto wa kijana wetu ambao uliweza kumuona na utamuona kwenye interview ambayo inayofuata. Bana, basi sema asante kwa papa ili uweze kusema bana, Mungu umsaidie papa yangu pale kwenye kulitoka hii hela kuongezeke ingine.
Papa asante, asante sana. Mungu mlinde baba yangu. Tena kwa hiyo ingine bonane atutumie ingine.
Atutumie ingine. Sawa sawa. Bana, mimi naizungumza hapa naitwa Dan Official, tukizungumza na watoto wetu hapa ambao tumezungumza vitu vingi, lakini ngoja niweze kumuuliza swali la mwisho kama ataliweza. Wewe ni kabila gani?
Bashialangwa.
Bashialangwa. Kwa hiyo wewe ni Mbembe. Mbembe Mshialangwa, si ndio hivyo? Asante sana. Kumbe bana yeye anajua bana, watoto wote wanajua hapa. Mtoto ukimuuliza jina la baba, kuna wengine kabisa hawakuambii chochote, na hata ukimuuliza yeye ni kabila gani, anakwambia yeye hajui chochote. Basi hawa hapa ni watundu bana, kwa sababu kitu ambacho nilikuta wanakicheza hapo kwa kweli kinafurahisha, kwa sababu hii familia bana inapewa malezi mazuri kwa baba na kwa mama. Bana, mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official, nyuma ya kamera yupo Chaksi bana, na tumezungumza vya kutosha sana. Tumeona kwamba tuweze kukuacha ili uweze kutufuatilia kwenye vipindi vingine. Maana tutakuletea vitu ambavyo vitakuwa ni amazing sana. Bana, salamu zangu za kwanza ziende kwa Mamilo popote ulipo hapo hapo USA, na dada yangu mwingine ambaye yupo Sweden, lakini sitomtaja jina, ashajijua. Bana, na rafiki yangu mwingine ambaye nataka niweze kumfikisha salamu zangu, naitwa Asani. Asani hapo hapo Sweden. Bana, na Ebunga Lulacha ambaye anatufuatilia hapa hapa Sadi TV, basi hizi salamu ziweze kufikia kwenu. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi, Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.